Mtoto mwenye umri wa miaka 13 ameokolewa katika stendi ya mabasi ya Nzega akiwa anasafirishwa kinyemela kutoka Ngara kuelekea jijini Dar es Salaam na watu ambao hadi sasa bado hawajajulikana. Taarifa inaonyesha kuwa mtoto huyo wakati anachukuliwa kwa wazazi wake walikubaliana kwamba anapelekwa kufanya kazi Kahama, lakini alipofikishwa stendi akapakizwa kwenye buti la gari kwa lengo la kumpeleka jijini Dar es Salaam. Mara baada ya taarifa kutolewa na abiria wa Samaria Wema na taarifa hizo kuwafikia jeshi la polisi, hatimaye kufanikisha kumpata mtoto huyo. Kamanda wa polisi Tabora CACP Richard Abwao hapa anaeleza.
Kuelezwa mtoto huyu mwenye umri wa miaka 13 alikuwa akisafirishwa na njia nzima kwenye basi alikuwa akilia, ikaonekana kama hakuwa na utayari wa kusafirishwa na pengine ikaonekana pengine kulikuwa na nia mbaya ya kusafirishwa kwake. Taarifa zikatolewa na raia wema kwa jeshi la polisi na ufuatiliaji ukafanyika na hatimaye amekamatwa kwenye stendi ya mabasi hapa Nzega wakati basi likiwa linaingia. Mtoto huyu kwa sasa yuko kwenye mikono salama. Taratibu za kiuchunguzi zinaendelea. Inaonekana kwamba kulikuwa na usafirishaji wa kupokezana kwa mawakala kutoka alipotoka Ngara mpaka Kahama, na lengo lilikuwa ni kumpeleka Dar es Salaam, lakini kote kulikuwa na mawakala ambao walikuwa wanapokezana kumsafirisha. Uchunguzi unaendelea kuweza kuwabaini na hatua za kisheria zitachukuliwa.
Paul Chacha yeye ni mkuu wa mkoa wa Tabora. Hapa anatoa rai kwa wazazi na jamii kwa ujumla kukemea vitendo hivyo na kuweza kushirikiana na mamlaka husika kuwabaini watu ambao wanafanya vitendo hivyo, na ametoa onyo kwa wazazi wanaosafirisha watoto kwenda kufanya kazi pasipo kujua wanapelekwa sehemu gani na kufanya nini, waache mara moja.
Hatujui huyu mtoto kweli angefika huko Dar es Salaam na kweli angeenda kufanya shughuli za ndani au tungekuta mzoga mabarabarani huko. Kwa sisi kama wazazi, watu wazima, vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi mahala popote, tushirikiane tukomeshe nidhamu za namna hii. Huyo tunashukuru amekuwa mjanja, akawa analia. Asingekuwa analia humo kwenye basi, hamna ambaye angejua kama ana tatizo. Lakini kulia kwake kukaonesha ni wazi ana tatizo. Humo ndani kuna wazazi wametoa taarifa. Wametoa taarifa kwa mamlaka, hatimaye tumempata. Na naamini amefika katika mikono salama. Tutafanya juhudi zote, tutajua hao watu tutawakamata, lakini yeye tutamrudisha kwao. Lakini tuwashukuru sana wananchi waliokuwepo humo kwenye basi. Nao kama wazazi likawagusa, wakatoa taarifa kwenye mamlaka. Mamlaka imefikia hapa, tumempata mtoto huyu, yupo salama. Naamini hicho kilichokuwa kinalengwa hatukijui, hatujui maana ilikuwa nzuri au mbaya, lakini all in all mtoto tumempata, tutamrudisha kwa wazazi wake. Lakini tutoe onyo, wazazi nao wawe na uhakika wakitoa mtoto wao anaenda wapi, anaenda kufanya shughuli gani, anaenda kufanya nini na kwa nani. Huyu alitolewa tu, nenda kafanye kazi Kahama, haijulikani Kahama ni kwa nani. Alipofika kumbe ni wakala anampokea, anamfaulisha kwenye basi. Kuna wakala mwingine Dar es Salaam anaenda kumpeleka huko, hatujui huko Dar es Salaam anaenda kumpeleka wapi.
Endelea kufuatilia habari mbalimbali kutoka hapa 7 Media. Hii ni 7 Updates News.